Mtandao wa X au Twitter, huwa naambia sana wanaume, katika nyakati za kutaka kuwa mwanaume kamili, basi ni wakati huu. Ukitaka saizi kuwa mwanaume ile ambao kila sehemu una attract watu, ambao kila sehemu unahitajika, basi ni wakati huu. Tupo kwenye zama ambacho kina kizazi dhaifu kupita nyakati zingine zozote. Kwanza huna upinzani wowote. Wanaume wengi wengi wana vitambi, sawa, wako out of shape. Anasema mimi niko busy na kazi, niko busy na kazi. Sikia, mwanaume una excuse. Ukitaka mwanaume aanze kuheshimika, lazima uonekane unajiheshimu mwenyewe. Indicator ya kwanza ni kuwa na misuli, kuwa na mwili imara. So watu waanze kukuheshimu pale. Sawa, huwezi kuheshimiwa na kitambi. Hiyo shape yako haikufanyi wewe uheshimike. Hauna mvuto wa kufanya mtu akuheshimu. So nenda gym. Okay, acha kusema wanaume wewe mnabeba vyuma vizito, hamna kazi. Unashindwa kubeba kilo 30 ya mtungi. Lakini mwanamke wako unaona kila siku wanaume wanaenda gym wanabeba kilo 100, kilo 150. So acha kumlaumu mwanamke wako kwa udhaifu wako. Namba mbili, tutafute sana hela. Najua ni maisha ni magumu lakini ni muhimu. Yaani ku provision, mwanaume ni provision. Hata na huu mtindo wa haki sawa, haki sawa. Achana, utakuvuruga, utakupoteza. Pambana. Ukipata mwanamke mpambanaji na kusaidia, shukuru Mungu. Lakini hata siku moja usikumwachia mwanamke majukumu, hata siku moja. Kitu kingine, kutokuwa na game, kutojua mambo ya mahusiano, kutojua kutongoza, kutojua chochote. Hawa wanaume, sikia, ngoja niwaambie kitu kimoja, siri moja. Wanawake ni kama mwezi. Leo uko full, leo kesho uko nusu, kesho uko. Mwanamke hana mudi moja, ana mudi tofauti tofauti. So kila siku bila kuwa na game huwezi kujua kucheza naye. Utagombana na mwanamke kila siku, utakuwa na hasira muda wote, atakupatisha moto mwanamke wako. Okay? Na wanawake mwanamke usipojua kumuongoza atakutawala. Yaani usipojua kucheza na akili yake atakuchezea kweli kweli, atakuvuruga. Kwa sababu it's nature yao. Yaani they don't need peace. Yaani problems ndio maisha yao. Yaani problem ndio spark yao. Na yeye kafika siku moja akaamka unipendi. Alafu uko very serious au nimekuota ndotoni na nisaliti, alafu uko very serious. Wanaume pia hawezi kuongea wala kuchati vizuri. Mwanaume anaandika vifupi. Mimi hizi message huwa mpaka nazisoma alafu sijibu. Mwanaume anatumia sana emoji, mwanaume anachati na mwanamke vi emoji vingi. Hii ni kitu kibaya sana. Hii ni wanaume wengi wanakifanya. So epuka haya makosa. Andika maneno kamilike. Huna unakoharakia wewe. Eti sasa unaandika XX. Unaandika fupi ya ajabu ajabu. IDK. Mwanaume anaandika hi. Andika hello. Jifunze kuangalia watu machoni. Sawa? Yaani mwanamke anaweza ka sense your masculinity, anaweza ka sense your dominance, anaweza ka sense your leadership kupitia macho. So wanawake kutongoza ndio wanafanya fanya hivi wakianza kumuelewa mtu. So what do you expect kwamba umwangalie mtu machoni kwa sababu unaogopa? Face your fears. Kama utakuwa unajiamini itakusaidia tu kutrust kwenye kukupa majukumu mazito, kwenye kukupa dili. Wengi hawana purpose ya maisha. Na vision haina maneno mengi, kwa sababu nikwambia unielezea hapa vision ukanielezea daftari zima. No, vision na mstari mmoja au miwili. Unajiona wapi? Na unataka kuwa nani? Kwa nini upo duniani? That's it. So wanaume wengi vitu hawana. Lakini ukiwa navyo wewe mwanaume, boom, easy. Unakuwa best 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 best.